Zanzibar imeendelea kung'ara kama lulu ya bahari ya Hindi, ikibaki kuwa miongoni mwa maeneo maarufu ya utalii duniani. Si bure, kwani Waswahili wanasema kibaya chajitembeza na kizuri chajiuza wenyewe. Mandhari ya kuvutia, amani ya kudumu na utamaduni uliojaa historia ndefu vimeifanya Zanzibar kuwa kivutio kikubwa kwa wageni kutoka kila pembe ya dunia.
Hivi sasa tunaelekea na shabaha ya watalii milioni 1 wa kimataifa kwa mwaka kuingia hapa Zanzibar. Na haya ni mafanikio yaliyotokana na maeneo mbalimbali ya kisekta, lakini pia mashirikiano mbalimbali ya sekta mtambuka.
Katika miaka ya hivi karibuni, sekta ya utalii imeonyesha ukuaji wa kuridhisha, hali inayodhihirika kupitia ongezeko la idadi ya watalii wanaoingia visiwani pamoja na kuimarika kwa miundombinu ya huduma. Penye nia pana njia, na Zanzibar imeonyesha wazi kuwa imejipanga kufanya utalii kuwa uti wa mgongo wa uchumi wake.
Sera zetu nzuri za kuvutia wawekezaji na maendeleo tunayoendeleza katika sekta mbalimbali ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa kukua kwa sekta ya utalii nchini.
Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, idadi ya watalii wanaotembelea Zanzibar imeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Ongezeko hili linatokana na juhudi madhubuti za serikali katika kuitangaza Zanzibar kimataifa, kuboresha huduma za viwanja vya ndege, kuimarisha usalama na kujenga mazingira rafiki kwa wageni.
Uwanja wa ndege wa Pemba utaifungua zaidi Pemba kiuchumi, kwa sababu sasa ndege za kimataifa zitaweza kwenda moja kwa moja kisiwa cha Pemba badala ya kwenda hizi ndege ndogo ndogo maximum ATR 72. Sasa tutakuwa na ndege mpaka code C zitakuwa zinakwenda Pemba moja kwa moja, na hiyo ni kuifungua Pemba kiuchumi zaidi, lakini pia kiutalii ambao utachangia katika ukuaji wa uchumi wetu.
Uwekezaji katika hoteli za kisasa, vivutio vipya vya utalii pamoja na kuanzishwa kwa bima ya afya kwa wageni ni hatua zinazoonyesha kuwa akili ni mali. Hatua hizi zimeongeza imani kwa watalii na kuwafanya wajisikie salama na kuthaminiwa wanapokuwa visiwani. Mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Wageni nao hawakusita kupaza sauti zao wakieleza furaha na kuridhishwa kwao baada ya kutembelea Zanzibar, wakisifu ukarimu wa wenyeji, uzuri wa fukwe na utulivu unaopatikana visiwani.
Here with my wife. This is my first day here in Zanzibar, and I gotta tell you, it's really, really nice here. We are traveling with my wife to many, many countries, but here in Zanzibar, it's really, really nice. It surprised us by how people are friendly and the views here. Oh my God, it's really, really nice. Today we visit some place here in a stone town, and it's really wow.
Arrived in Zanzibar, and we really like the food, nature, the spice markets, the beaches, every kind of experience with nature and culture.
I enjoy Zanzibar a lot. I see a lot here. I'm living here for a long time. The people here, they're very nice. Everyone's very kind. They give me a lot of happy here. If you want good weather, you want nice people, you want a nice culture, please come to Zanzibar. It's a very nice place. The night market is beautiful. You can see a lot of beautiful beaches, animals, people. So come to Zanzibar.
Kwa ujumla, kuna kila dalili kuwa Zanzibar inaendelea kuandika hadithi mpya mafanikio, hadithi ya visiwa vinavyotumia utalii kama daraja la uchumi, ustawi wa jamii na maendeleo jumuishi. Kama Waswahili wanavyosema, mwenda pole hajikwai, na kadri mikakati ya serikali inavyoendelea kuimarika, ndivyo mustakabali wa sekta ya utalii Zanzibar unavyozidi kung'aa na kutambulika duniani kote.
Kupiga hatua kwa kasi kubwa sana na kufikia hali ambayo ipo leo ya kupita shabaha ya watalii wa kimataifa 850,000 hadi kufikia watalii milioni 1.
Kwa dira na uongozi thabiti wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Zanzibar imeendelea kudhihirisha kuwa uongozi ni taa gizani. Kupitia sera na mikakati madhubuti ya kukuza utalii, serikali imefanikiwa kuijengea Zanzibar taswira mpya ya kimataifa, taswira ya amani, fursa na ustawi. Chini ya uongozi wa Dr. Mwinyi, sekta ya utalii imekunjwa katika mwelekeo sahihi, ikibaki kuwa nguzo muhimu ya uchumi wa visiwa.
Ahadi yangu kwa wawekezaji wote, Ni kwamba serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji.
Hakika safari bado inaendelea, lakini dalili ni wazi, Zanzibar ipo njiani kuzidi kung'aa na dunia inaendelea kuitazama. Imeandaliwa na kusimuliwa na Hamis Juma na kuhaririwa na Abdullahi Topu.